Ebana, moja kati ya video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo ikimwonyesha Diamond akiwa na DVoice, lakini DVoice alikuwa amelala. Sasa Diamond bwana alikuwa anazungumza na kusema kwamba ana mashaka na DVoice, pesa yake itarudi kweli kutokana na kile ambacho yani ametoa tu nyimbo baadhi, lakini amechoka. Sasa kupitia hiyo video na maneno ambayo Diamond alikuwa anaongea, watu wametoa maoni yao. Huyu anaitwa Miki_TZ anasema si mnamlazimisha afanane na Rema. Huyu anaitwa Bwaki_la anasema huyu DVoice inabidi atoke kwenye nyimbo za mikelele, atulie aimbe kama Konde Boy. He is real talented, sema sipendi mziki wake wa fujo. Na hii moja kucheka. Unaitwa Kimsali anasema acha alale, jua ni kali sana huku nje. Na hii moja kucheka. Unaitwa Spania_DJ anasema Babu Tale nilisema we zombi aujui. Unaitwa Amani_Nyari anasema itarudi kaka, wala usijali, hayo ni maandalizi ya kazi mzuri. Unaitwa Zuchu_support anasema Zuchu na Diamond washazoea kukesha kwa ajili ya kazi. Na hii moja kucheka. Unaitwa Hamisi anasema sema huyu jamaa anapenda sana utani. Unaitwa Ndutu anasema Babu Tale la. Huyu anaitwa Ngumi anasema namna ya kumtrendisha hii. Huyu anaitwa Mlaka_Kapaka anasema Diamond ameanza kumtengeneza kijana tension. Huyu anaitwa Skudu wa Gafra anasema sasa alitaka afanye nini na mtu kashafika anapotaka. Na hii moja kucheka. Huyu anaitwa Princess_Raina anasema Lava Lava aliyechangamka. Na hii moja kucheka. Huyu anaitwa Michambo_Prasi anasema bado hajasema. Na hii moja kucheka. Huyu anaitwa Ija_Bakari anasema Toto Tundu alijali wala nini. Huyu anaitwa Aisha_Sunflower anasema ameamka hadi udenda, alafu anavyoongea taratibu inakuwa kama anabembelezwa, kumbe anasema yeye usingizi bwana. Huyu anaitwa Mzee wa Utopolo anasema amekuja kulala hapo, aamke afanye kazi. Huyu anaitwa Sultani_Barbershop anasema Tatu dogo anachoka sana pale anapotembea kama mondi na miguu mirefu sana. Huyu anaitwa Maina anasema njoo uone huku. Huyu anaitwa I am Fix anasema nendeni mkamwamshe Babu Tale. Huyu anaitwa Chris anasema kuwa msanii ndio asilale. Au huyu anaitwa Rich_Choice anasema Mudi aje huku amuone DVoice. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho kilionekana kwenye video hiyo. Baadhi ya wengi wamesema ni utani na vitu kama hivyo ili ya trendi, lakini sio kweli. Lakini baadhi ya watu wameona kama ni kweli vile. By the way, Diamond ni mtu ambaye anapenda masiara sana. Ukiachana tu na kazi yake, anawapenda sana watu wake, kuwa nao karibu na kuwatania. Tushawahi kuona mara kibao kwa Rayvanny na Harmonize kipindi ambacho bado wapo Wasafi. Sasa hii kwa DVoice haijawa shida sana, ingawa video imeonyesha kama ina userious hivi, lakini mimi naona ni kawaida. Hizo ni baadhi ya comments. Wewe mtazamaji wa Manara TV unaweza kutoa maoni yako kwa kile ambacho utakiona hapo na kuwekea video, ambapo nikimaliza kuongea voice hii kuna video itaonekana ambavyo Diamond alikuwa anazungumza na DVoice. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.
Msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe, tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona na video hii. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja sijui mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu niambieni jamani, kama nyinyi ndio washabiki ambaye mwenyewe mzungumze. Hela ipo kweli?